Endelea kuwa na mimi katika stori hii ya huyu dada aliyemsaliti mume wake siku moja kabla ya ndoa. Mbona sikuelewi? Mimi ni mke wako wa ndoa. Leo ni siku yetu muhimu mimi na wewe. Alafu kingine, leo ni siku ya tatu utaki tushirikiane katika tendo la ndoa. Baada ya maneno hayo, bwana mkubwa alikeleka sana, akamwangalia mke wake kisha akamwambia, hebu nisikie, nimechoka, nimeshakwambia nimechoka, la si hivyo hebu lala mwenyewe. Bwana mkubwa alishuka katika kitanda na kuondoka kwenda kulala sebleni. Baada ya kupambazuka, hapa tunamwona bidada huyu akiwa amekaa na rafiki yake. Ndipo bidada huyu aliamua kumweleza rafiki yake matatizo yote yanayomkumba katika ndoa yake. Hebu nisikilize rafiki yangu, nashindwa kumuelewa mwanaume wangu. Leo siku ya nne anitimizie mahitaji yangu, yani sijawahi kushiriki naye tendo la ndoa tangu nimefunga ndoa. Rafiki yake alishangaa sana, kisha akamuuliza, au kuna kosa ulimfanyia? Hapana, sijamfanyia kosa lolote, na sijui ni kwa nini ananifanyia hivi. Hapana, sio kawaida, inabidi uchunguze, yawezekana kuna jambo umemfanyia bila wewe kujua. Kwa upendo ulio mkubwa sana, bidada huyu alimkumbatia rafiki yake kisha na kumfariji na kumwambia kwamba haya yatapita tu. Movie yetu inatupeleka upande wa pili. Hapa tunamwona bwana mkubwa akiwa amekaa ametulia tu. Mara ghafla tunamwona mke wake akiwa amepaniki kinoma noma, yani amekuja amevimba kweli kweli. Ndipo alimuuliza mume wake, hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Haiwezekani umenileta humu ndani mwako na kunifanya kama mdori, unaniangalia tu, hujawahi kufanya jambo lolote katika mwili wangu. Ndipo bidada huyu alifoka kinoma noma na kumwambia mume wake, hebu nisikilize wewe, haiwezekani ukanioa ukanileta humu ndani alafu usifanye mapenzi na mimi. Kama ulikuwa unitaki usingenioa ukaniacha huko nje tu, sio kuniweka humu ndani tunabaki tunaangaliana tu kama kaka na dada. Ndipo bwana mkubwa huyu akamwambia bidada, kama una hisia waweza kwenda sehemu nyingine ukamaliza haja zako. Unasema nini wewe? Au sijasikia vizuri? Bwana mkubwa alifoka tena akamwambia mke wake, hebu usinipigie kelele, nimeshakwambia yangu ndio hayo. Bidada kwa hasira sana akaondoka na kumwambia, okay sawa, nimekuelewa. Movie yetu inatupeleka moja kwa moja mpaka gesti. Hapa tunamwona bidada huyu akiwa na bwana mkubwa yule yule rafiki wa mume wake. Mara ghafla simu ikaita, ndipo bwana mkubwa alishangaa sana na kumwangalia bidada huyu, kisha akamwambia, hii ni simu ya mume wako. Bidada alishtuka sana, kisha akamwambia, ina maana atakuwa amejua. Bwana mkubwa akampoza bidada, hapana, atakuwa tambui kinachoendelea, kuwa na amani tu, ila inatupasa tuwe makini sana. Ndipo bwana mkubwa alipokea simu, lakini upande wa pili tunamwona bwana mkubwa huyu akiwa amekaa ndani ya gari akiwa anaongea na rafiki yake aliyemsimamia katika ndoa yake. Vipi rafiki yangu? Bwana mkubwa akamwambia, nimekuja nyumbani kwako lakini haupo, umeenda wapi? Ah, nimetoka kidogo, nimeelekea kazini, lakini muda si mrefu nitarudi nyumbani sasa hivi. Kazini wapi wewe? Nimepita mitaa hiyo napo sikukuona. Hebu niambie kazini wapi bwana? Lakini wakati huo maongezi yakiendelea, bidada huyu alijawa na wasiwasi sana. Ndipo bwana mkubwa alikata simu, lakini wakati huo ndani tunamwona bidada huyu akiwa anamlalamikia sana bwana mkubwa na kumwambia, haya mambo nilikwambia sihitaji, ona sasa umeniingiza pabaya kabisa. Ndipo mwamba aliamua kutupa simu pembeni na kwenda kumkumbatia bidada na kumwambia, nahitaji penzi lako. Ndipo ghafla bidada huyu akamwambia mwamba, hebu niache, niache kabisa, mimi nimeolewa, japo nakupenda lakini siwezi kufanya kile unachokihitaji wewe. Lakini mwamba hakuelewa kabisa maongezi ya bidada, ndipo aliamua kumvuta na kumlazimisha afanye kile anachokihitaji. Ndipo movie yetu inatupeleka moja kwa moja mpaka usiku. Hapa tunamwona mwamba akiwa amekaa amenyong'onyea sana. Ndipo mke wake alikuja na kumfokea sana, umeanza lini tabia ya kurudi nyumbani usiku? Alafu mbaya zaidi umelewa chaka chaka, yani unarudi nyumbani saa 6 usiku, mbaya zaidi umelewa vibaya mno, alafu tendo la ndoa na mimi hutaki. Kama kuna kosa niambie, niambie nijue, kwa nini unanikalia kimya? Niambie. Mume wake alimwangalia sana kwa kuepusha mengi. Ndipo bwana mkubwa aliamua kuchukua vitu vyake na kuelekea chumbani, lakini wakati huo bidada huyu alibaki kumwangalia sana mume wake na kubaki kufoka tu bila msaada wowote. Asubuhi yake kulipopambazuka, tunamwona bwana mkubwa akiwa anajiandaa kuelekea kazini. Mara ghafla anakuja bidada kwa uchungu sana. Bidada huyu anapiga magoti mbele ya mume wake huku machozi yakimbubujika usoni tu. Mume wangu, nimepiga magoti mbele yako, kama kuna kosa nililokufanyia nisamehe. Hii siyo ndoa, haiwezekani tunaoana tunakaa hivi alafu unanikalia kimya tu. Lakini bwana mkubwa akiwa anamwangalia sana kwa makini sana mke wake, ndipo mke wake akamwambia, umekaa kimya sana tangu tumeoana, ukinidhuru utakuwaje? Please niambie, nisamehe mume wangu. Bwana mkubwa akamwambia mke wake, hakuna kosa, naomba ukae kwa amani. Wakati huo bwana mkubwa akiwa anampapasa mke wake kidevu, ndipo mkewe akamwambia, okay sawa, kama hamna kosa, naomba leo uwahi kurudi nyumbani mapema na tendo la ndoa tufanye. Bwana mkubwa akamwangalia sana mke wake, kisha akamwambia, okay sawa, nitawahi kurudi nyumbani mapema na nitafanya unavyotaka. Sijui umenielewa mke wangu? Ndipo bidada huyu alifurahi sana kwa sababu leo amepewa majibu ya matumaini ya moyo wake. Baada ya masaa, hapa ni usiku umeingia. Bidada huyu akiwa ameandaa chakula kizuri sana kwa ajili ya mume wake, kwani usiku wa leo anautegemea kuwa mzuri sana, yani yeye pamoja na mume wake. Baada ya maandalizi hayo, bidada huyu akiwa anajiandaa, akiwa ametoka bafuni kuoga, yani kuweka mwili sawa. Hapa tunamwona bidada huyu akiwa sebleni ameshamaliza kujiandaa, alimpigia mume wake simu, lakini cha ajabu zaidi simu ikawa inaita tu, bwana mkubwa akawa apokei simu. Baada ya muda kusogea mbele, bidada huyu akawa amelala kwenye kochi. Mara ghafla tunamwona bwana mkubwa akiwa anaingia. Alishangaa sana kuona utofauti wa nyumba yake jinsi ilivyokuwa imepambwa. Ndipo bwana mkubwa aliamua kumwamsha mke wake. Baada ya kuamka, mke wake akamwambia, kwa nini umenifanyia haya? Nimeandaa mambo mengi sana kwa ajili yako, lakini umenifanyia haya. Kwa nini umechelewa? Na wewe ndio umeniahidi kwamba utawahi kurudi leo, au kuna jambo liko moyoni mwako? Niambie. Ndipo bwana mkubwa alimwangalia sana mke wake, kisha akamwambia, hichi ulichokifanya hakina thamani. Kisha aliondoka kuelekea chumbani. Mara ghafla mke wake anamshika mkono, kisha akamwambia, hakina thamani kitu gani? Hii nimeandaa kwa ajili yako, lakini mwanaume haujali kabisa. Bwana mkubwa alimwangalia sana mke wake, kisha na kuelekea chumbani. Leo tunamwona bwana mkubwa akiwa na rafiki yake amekaa anakunywa kinywaji. Kweli bwana mwamba ana kifua, hana hasira wala cha nini, yani ni kama hajui kinachoendelea. Lakini wakati huo Jefu akiwa yuko busy na kuchati, mara ghafla mikojo ikambana bwana, akaamua kuacha simu na kuelekea toilet. Bwana mkubwa pale pale akatumia nafasi hiyo kuconnect simu yake pamoja na rafiki yake. Yani ni kwamba message ikiingia kwa rafiki yake ni kwamba yeye pia anaipata message. Leo pia kama kawaida tunamwona bwana mkubwa akiwa na bidada huyu wanaenjoy maisha tu. Bidada huyu akipata hasira kwa mume wake anakuja kutuliza mawazo kwa huyu jamaa. Ndipo Nifani akamwambia bwana mkubwa, ama kweli leo umejua kuchagua chumba kizuri sana, nimekipenda, kina utulivu sana. Bwana mkubwa akamwambia, ni kweli kabisa, nimeamua kuita sehemu hii ili tuweze kupata utulivu, tuweze kuenjoy mimi na wewe. Kweli bwana, bila kuchelewa bwana mkubwa aliamua kutoa nguo ghafla ghafla tu ili asipoteze muda na wakati. Hapa tunarudi nyumbani kwa rafiki yake na Nifan. Tunamwona bwana mkubwa akiwa amekaa na shemeji yake bila kuficha kitu. Bwana mkubwa alimueleza kila kitu shemeji yake kuhusu rafiki yake, mambo aliyoyafanya. Kweli bwana, mbali na yote, bwana mkubwa aliamua kumuimbisha shemeji yake na kumwambia kwamba anampenda sana. Nimekupenda wewe, moyo wangu umekufa kabisa kwa rafiki yako, sielewi ni kwa nini nahitaji kuwa na wewe, nimekuwa nikikutazama sana, nafsi yangu imekuwa ikibaki kwako tu, sina faraja nyingine zaidi yako. Kama unavyoelewa, rafiki yako amenisaliti, nitakuwa mgeni wa nani mimi? Lakini bidada alibaki kumwangalia tu shemeji yake huku akitabasamu kwa mbali, kisha alimwambia shemeji yake, okay sawa, nimekuelewa, nimekusikia vizuri kabisa, ila nipatie muda nifikirie hilo. Bwana mkubwa akamwambia bidada, okay sawa, kwa kuwa tunapendana kila kitu kitakuwa sawa. Je, bwana mkubwa anafanya hivi kwa kulipiza kisasi kwa mke wake kwa kitendo alichomfanyia kwenye ndoa yake? Majibu yote utayapata sehemu ya 3 katika story hii. Ni mimi storyteller wako Alpha King.
Yeah. Yeah. E8bits Recap ni channel ya YouTube inayokuletea muhtasari wa hadithi za filamu maarufu. Hapa utaweza kupata hadithi fupi na za kuvutia za movie pamoja na maelezo ya kina kuhusu wahusika na matukio makubwa. Ikiwa unapenda filamu na unataka kujua yaliyomo bila kuangalia kwa undani, hii ni channel bora kwako. Oh. Yeah. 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 E8bits Recap ni channel ya YouTube inayokuletea muhtasari wa hadithi za filamu maarufu. Hapa utaweza kupata hadithi fupi na za kuvutia za movie Pamoja na maelezo ya kina kuhusu wahusika na matukio makubwa. Ikiwa unapenda filamu na unataka kujua yaliyomo bila kuangalia kwa undani, hii ni channel bora kwako. Yeah. Yeah. Hey, yeah. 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 E8bits Recap ni channel ya YouTube inayokuletea muhtasari wa hadithi za filamu maarufu.